Waziri wa usalama wa ndani Dr. Fred Matiang'i ameamuru wamiliki wa maeneo ya burudani hasa wenye kuuza vileo kufunga maeneo hayo wikendi hii kuanzia saa 11 jioni ili kuwezesha shughuli ya kuhesabu watu kufanyika bila matatizo. Haya yanajiri wakati ambapo shirika la takwimu za taifa KNBS limetangaza kwamba matayarisho yaliyoanza miaka 3 iliyopita yamekamilika.
Kuhesabiwa kwa watu ambako hufanyika kila baada ya muongo mmoja kunatarajiwa kufanyika chini ya saa 72 zijazo, huku wanaopenda kujivinjari katika baa na maeneo mengine ya burudani wakiombwa kukaa nyumbani wikendi hii.
We are going to close all our social places, especially the bars at 5 o'clock, so that we give you an hour to be home before the enumerators arrive at 6, so they can find you at home and count you.
Amri hii ya waziri imerejelewa na baadhi ya magavana ambao wamesisitizia umuhimu wa shughuli nzima.
The last formula that has been passed by Senate and the National Assembly in allocation of resources across the counties is putting a lot of emphasis on population.
Baadhi ya Wakenya walieleza hofu yao kuhusu hali ya usalama ambayo kulingana na makamishna kadhaa wa kaunti haitakuwa tatizo.
Ule yeyote ambaye na umbwa afunge umbwa yake mpaka vile tutahesabu watu wilaya tumalize, ndio afungue umbwa wake.
Wananchi wameombwa wafungue milango watakapobishiwa. Shirika la KNBS limesema kwamba watakaoendesha shughuli hiyo wamefanyiwa tathmini.
We gave the guidelines on how the recruitment should be done, and the recruitment was done at the county level.
Aidha, barabara kuu kama ile ya Mombasa Nairobi itakuwa na vizuizi vya polisi katika maeneo mbalimbali ili wanaosafiri wahesabiwe. Watakaokuwa hotelini na vyumba geni pia watahesabiwa. Watakaoshiriki shughuli ya kuhesabu watu ni 193,307. Leila Mohamed, NTV.